Mahesabu yetu urefu ule uliotumia tunauhesabu heka ngapi.
Na kwenye kuvuna, mnavyovuna mnatumia usafiri gani kupeleka store?
Na hii tunatumia migongo yetu. Yaani tukisha kuvuna leo umevuna huu tayari, sasa tunabeba tunakwenda kukausha nyumbani. Ndio hilo tunazungumza kwamba tatizo linalotusumbua sana sasa hivi usafiri, ndio watu wamekuwa wazee, wamezeeka kwa kazi ngumu ya kubeba beba, wamekuwa wazee kwa tatizo. Ndio maana tumetafuta vijana na wao wajiumize kama tulivyojiumiza sisi.
Lakini mpaka sasa hivi unaweza ukazungumzia vipi mafanikio ya zao hili la mwani kwako, chako kwa ujumla?
Mimi niseme mafanikio ya mwani yapo kwa sababu kwanza tunajivunia kwamba ofisi ile tumejenga sisi wenyewe kwa pesa zetu za mwani, na tulikuwa tunafanya utaratibu kwamba kila tulipouza mauzo tunakata asilimia fulani tunaweka. Na katika kikundi chetu mfumo wake ni kwamba hatuna kikundi kusema kwamba mna mali mle ya kikundi.
Mm.
Tunafanya hivi, tumeungana sisi wote, lakini mashamba yaliokuwemo huku baharini ni mashamba ya kifamilia.
Eh.
Yaani wewe unalima na watoto wako, ukishakulima na watoto wako vifaa vinatoa kile kikundi, wewe unalima na watoto wako, alafu baada ya kushakupata mauzo unatoa asilimia ndogo.
Mhm. Mm.
Kwa mfano umeuza 100,000, unaambiwa toa shilingi 1,000, unachangia kwenye mfuko wa kikundi. Sasa kwa maana hiyo, kama wewe hukuteremka huko na familia yako kwenye msioke kule, wewe tena huna kitu kwa sababu hujafanya kazi. Kwa hiyo watu walikuwa wanajiondoa wenyewe tu kirahisi rahisi tu hivi hivi. Ukishindwa kufanya kazi umeshindwa kupata mapato.
Mhm.
Ndio kikundi chetu namna ya mfumo. Hata kwenye huo mradi ambao tulikuwa nao wa sabuni, mfumo wake ndio tumeiga huo huo. Kuna mfuko wa kikundi, kuna mfuko wa vikundi vidogo vidogo, na kuna mfuko wa mtu mmoja mmoja. Kuna wengine hawawezi kukaa na wenzi wao kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo tumeona bwana, usishindwe kufanya kazi kwa sababu ya fulani.
Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo wewe sasa chukua hii dhamana hii wewe mwenyewe ukafanye wewe kama wewe, lakini kilichotakiwa urudishe pesa ya mafuta, urudishe magharama, kilichobakia utatumia wewe na familia yako.
Sasa una wito gani kwa serikali? Serikali wafanyie nini?
Mimi wito wangu kwa serikali, kwanza serikali, hili zao kwetu sisi Tanzania ni zao geni, bado watu wengi sana hawajalifahamu kwamba hili ni zao gani, lakini lina maana sana kubwa kwa Tanzania, inaweza kupata mapato makubwa sana kwa sababu zao lenyewe kama zao lenyewe, huu mwani wenyewe ni kama huu mwani ni chakula kwa binadamu na vile vile ni chakula kwa ajili ya viumbe baharini, samaki, na linahifadhi mambo mengi, lina madawa ndani yake ambayo ndio haya tunasaidia sisi kutengeneza sabuni, ambayo sabuni yake inasaidia kwamba kwa matatizo ya ngozi ya binadamu, upele, mba, fungus, mapunye, inasaidia. Na vile vile huo mwani wenyewe unasaidia, ni chakula. Kama utakula kwa yule mtu ambaye mwenye matatizo ya gesi ambayo inamsumbua, hajisikii hamu ya kula, wakati mwingine hata choo hapati vizuri, basi kama atatafuna huu mwani, wewe mwenyewe atasikia hivyo vitu vyote vinaweza, Mungu kwa uwezo wa Mungu vinaweza vikapatikana, akajisaidia vile vile.
Haya, hapa ilikuwa tuko shambani sasa.
Kwa sasa hivi mwani, kwa sababu kutokana na maji, sasa hivi maji kipindi kilichokuja ni maji ambayo yamejaa sana, maji tunaita sisi maji mafu, sio low tide. Kwa hiyo tunasema kwamba maboya haya tunayoona kule ni pale, ni eneo tunaanzia mashamba pale ya mwani haya. Maboya hizi chupa hizo mlizoziona zinaelea pale. Hii ni sehemu ambayo ya mwani ambao ndio tunalima na tunakuja katika vifaa ambavyo vinavyosaidia mwani. Unasaidia mambo gani? Niyafahamu mimi.
Siku ngapi mwani?
Mwani kitaalamu wenyewe wanasema ziko siku mwezi mmoja, yani wiki 8 tunasema.
Ah, sawa.
Umeona bwana? Wiki 8, miezi miwili tunasema. Miezi miwili ni wiki 8 kwa hapa, kwa ardhi hapa kwetu sisi, bahari hapa kwetu sisi tunatumia wiki 8 mwani tayari unafikia kuvuna. Lakini huo mwani una changamoto zake. Mwani joto likizidi baharini, mwani unaharibika. Mwani baridi ikizidi baharini, mwani unaharibika. Mwani maji yakiwa yana asili yamechanganyika na tope tope za maji baridi, mwani na vile vile unaharibika, unakuwa hauji vizuri. Kwa hiyo mwani ni zao mbona zao moja ambalo gumu sana ambalo linatusumbua. Kuna mbegu moja inaitwa aina ya kotoni, hiyo ina matata kweli kweli, kwa sababu hiyo unaweza ikaja vizuri au kuja baba yenyewe unakuta imeoza yote, kutokana na masuala haya ya hali ya hewa, matatizo ya bahari tuliokuwa nayo. Kwa hiyo mwani una changamoto nyingi sana, na si zao ambalo la kulibeza kuona labda mzao la mchezo mchezo. Tunatakiwa uwe na bidii. Ukilijaribu unaweza ukashindwa njiani, ukaenda kufanya kazi zako nyingine. Si zao la mchezo mchezo, ni zao gumu sana mwani. Na katika utengenezaji wa faida za huku juu, mwani ni chakula. Unaweza ukatengeneza juisi, kachumbari, saladi, Yaani vitu vingi sana, stiki zile za mwani au biskuti za mwani unatengeneza. Na hivyo vitu vyote unatengeneza kwa sababu ya nini? Hivyo vitu vyote unatengeneza kutokana na ngano na mwani tu. Mwani kwa sababu una kawaida kulegeza legeza vitu hivi. Kwa hiyo hata kile kitu kilikuwa kigumu basi kinakuwa
Mamlaka husika mnazihusisha?
Bidhaa zetu sisi tumejitahidi, ambayo tumekwenda nani hapa TFDA wamekuja mwaka juzi wakaangalia wakapima, tukawa tuna mapungufu kama 20. Mapungufu tuliyokuwa nayo, kwanza sehemu ile tulikuwa tunatengenezea bidhaa zile haziko sahihi. Alafu akatuambia kwamba tujenge fensi katika ile nyumba, alafu vile vile tuboreshe nyumba yetu vizuri iwe vizuri zaidi, ndipo tuanze kufanya hiyo biashara. Lakini bidhaa yetu hawajatuambia kwamba inafaa au haifai, lakini wao wananunua. Hapo ndo tulipokwama sisi. Na kwa utaratibu ni kwamba sisi kama sisi uwezo wa kufanya mambo haya yote hatuna, kwa sababu sisi tunajitegemea zaidi, hatujachukua mkopo wala hatujapata mfadhili. Kwa hiyo sisi tunajitegemea sisi. Kwa hiyo sisi nguvu yetu sisi ni ndogo sana. Kuna mambo mengine tunayamudu, mengine yametushinda. Kwa hiyo tunaomba misaada. Hili swala letu sisi, si mkurugenzi wa wilaya Bagamoyo analifahamu. Kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa pia naye analifahamu, kwa sababu tulishampa nakala ya TFDA ambayo haya mapungufu yalikuwa yamepungua mle, tumempa nakala. Kwa hiyo hili swala tunasikiliza taratibu nini kitatokeza mpaka hivi sasa. Zungumzia FETA. FETA tuko pamoja kwa sababu shughuli zetu tunazifanya pamoja. Kwa mfano wao wakipata, ukifikia hatua ya wanafunzi wao kupata field, wanakuja katika kikundi cha Msichoke kwa masuala ya baharini ya mwani. Na sisi vile vile tukiwa na shida zetu tunawaeleza FETA vile vile. Wakiwa na uwezo nazo watatusaidia, hawana uwezo basi ndio inakuwa ndio FETA. Lakini kwa kushirikiana tunashirikiana vizuri mpaka hivi sasa, na ndio maana nyinyi mmefika hapa kwa kupitia FETA. Na kama ingekuwa hakuna ushirikiano FETA wasingekuleteni huko.
Kwa hiyo FETA mara nyingi wanawasaidia kwa upande wa utaalamu
Wa utaalamu wanafunzi wao. Kwamba labda tukusaidia FETA katika utaalamu wa wao, tuangalie na sisi kama kikundi, kwa sababu ndio tunatoa mafunzo na sisi tumekuwa FETA ndogo. Sasa FETA ndogo inakuwa haishughulikiwi, inashughulikiwa FETA kubwa.
Mimi nikashika hapa.
Picha zinaharibika. Hawa kaeni active kidogo.
Kwa hiyo ukiuza
Tumetupa migongo inaharibika.
Ah, kwa hiyo
Chini.
bidhaa.
Picha